Watu wawili wanaotuhumiwa kujihusisha na mtandao wa wezi wa mifugo wilayani Arumeru mkoani Arusha wamekamatwa wakiwa na baadhi ya vielelezo vya mifugo hiyo. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Jerry Muro anazungumzia tukio hilo.
Na leo tumewapata, wamekiri kuiba. Wengine wameiba ng'ombe za baba zao, mbuzi za baba zao, na tabia ya wizi ikiendelea ndio wanakuja kuiba majumbani na kuvunja majumbani. Sasa nataka niwahakikishie, endeleeni kuiamini serikali ambayo sasa inaongozwa na chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tutawakamata wezi wote kama tulivyoanza kufanya.
Kwa upande wa baadhi ya watuhumiwa nao wakapata nafasi ya kuelezea wanachokijua.
Mimi nimetumwa nije kuchukua ng'ombe.
Hii nyama mmechinjia wapi?
Tumechinjia hapo boma kubwa.
Hii ng'ombe mmechinjia wapi?
Tuna bucha.
Mmechinjia wapi ng'ombe?
Tumechinjia hapo boma kubwa. Yaani hapo kusini tuna bucha na tuna
Wewe ndiye mtaalamu wa mbuzi. Ushaiba mbuzi wangapi mpaka leo?
Nimeshachukua mbuzi saba
Ongeza sauti.
Mbuzi saba.
Umeshaiba mbuzi saba. Mpaka sasa hivi umeiba mbuzi saba. Unaibaje ibaje mbuzi?
Nachukua pale nyumbani namletea vijana mbuzi.
Baadhi ya wananchi wameomba serikali kukomesha mtandao huo na kuchukua hatua kali.
Nasema hivi, ukiendelea hivi Mheshimiwa DC, tunajua Magufuli hajafa bado, tuko naye bega kwa bega. Sasa mimi namaanisha ushirikiano uliotupa tangu tarehe 1 bado tunaona kwamba tuko na wewe mpaka leo. Ndio. Na wale watu uliokamata bado wengine tuko nao mahakamani.
Kwa muda mrefu sasa Arumeru imekumbwa na wimbi la watu wanaoiba ng'ombe wa maziwa usiku na kuwachinja na kuwauza katika mabucha mbalimbali. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.